Ukihitaji kuiwezesha laini yako ya Voda iwe ya chuo, kwanza kabisa unatakiwa uwe na kitambulisho halali. Mimi hapa hichi nimeweka tu, nimetengeneza ni kwa ajili ya mfano, hakina taarifa za ukweli, lakini uwe na kitambulisho halali. Na ukishakuwa na kitambulisho halali, kingine unatakiwa uwe na hii hapa linki ambayo nimeweka kwenye description ya video hii. Ukishapata hivi basi una copy linki, alafu tunaenda kuipaste kwenye web browser yoyote, alafu tunaifungua. Unaweza kufungua linki hii hata kwenye simu. Kwa hiyo kishafunguka kama hivi, kwa jaribu kulipunguza ile faili alafu nielekeze. Sasa unatakiwa ukopi taarifa za kwenye kitambulisho chako sahihi. Kama hapa jina naandika la kwangu Mpangule Ramadhani kama inavyoonekana kwenye kitambulisho. Alafu chuo hichi sio cha ukweli, kwa hiyo utachagua chuo chochote. Kwa mfano kama unatokea UDOM au UD, unachagua, kwa mfano chukua UD. Alafu hapa unaweka registration namba yako. Kama naweka hii haina ukweli wote, nimefanya tu kwa ajili ya mfano. Alafu kisha unakuja kuweka email yoyote. Kwa mfano mimi naweka mfano gmail.com. Kisha fika hapo unaweka namba yako ya Voda, unaiweka hiyo namba. Unakuwa una feed taarifa kama zinavyotaka. Kama hapo unaweka password, nimeweka 1 mpaka 9, una confirm password. Alafu hatua inayofuatia sasa unatakiwa uweke kile kitambulisho chako, picha cha kitambulisho. Kama mimi nilichokitengeneza nimeweka hii picha hapa. Alafu unamalizia na mwaka uliojiunga na chuo. Kama kwenye kitambulisho inaonyesha Oktoba 2017, tarehe nimeweka yoyote, tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2017. Hivyo hivyo na katika mwaka wa kuendi miaka unaokaa pale. Kama hapa nimeweka kama mitano hivi. Kwa hiyo nimeweka hivi na irekebisha hii kwa sababu nimekopi pale juu. Hii ndo njia ya kufanya line yako iwe ni ya chuo. Kwa hiyo ukimaliza hapo na sign up. Kisha sign up, ukishatenza unasubiri kama dakika ngapi, inategemea na yenyewe, afu inakuwa unaweza hata kulogin. Kwa hapo line yako inakuwa tayari.